Bwana, mambo vipi?
Bana, niko fresh sana, nakuaje?
Shwari, unaitwa nani na leo hapo kwa ajili ya nini?
Yes bana, mimi ni Yuda J, ni mtangazaji wa radio hapa Mbeya na tuko hapa kushuhudia album ya Green Fire. Green Boy ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya poa sana na Team Motion. Kiujumla tuwapongeze namna ambavyo wao wameanza kutoa wasanii tangu wanavyoanza kuthamini vipaji, na ukiangalia sasa hivi vijana wengi ndio ambao wamebaki duniani. Kwa hiyo kuwatoa vijana kama hivi mtaani na kuwatafutia platform za ajira, sisi kama watangazaji tunakuwa tunajifunza vitu vingi sana, kwamba hata sisi wale watu ambao tunawaona wako mtaani ni rahisi sana kuwashika mkono na kuweza kuwafikisha sehemu ambayo wanataka kufika.
Na pengine nini ambacho unaweza ukawa umejifunza kutoka kwa wasanii wengine ambao huwa wanakuja katika interview zenu? Kwa sababu tunaona watu wengi wanakuja lakini inafika hatua wanaishia. Huwa ni nini?
Okay, nafikiri sababu kubwa sana ambayo binafsi nimejifunza hapa ndani ni namna ambavyo Green Boy amelaunch album yake, namna ambavyo anaipresent, haiboi, haichoshi. Watu ambao wana present, umeona watu ambao ni maarufu, watu ambao tumekuwa tunasikia tu wamekuja hapa wametambulisha album, tumezisikiliza nyimbo zote, album nzima kwa wakati mmoja. Mimi naona ni kitu kikubwa sana tofauti na vile ambavyo pengine tunaona zinduzi nyingine zinafanyika ama event nyingine zinafanyika. Kwa hiyo hii imefanyika katika ubunifu, upande wa video, audio, dancing, performance. Kwa hiyo imekuwa ni very blessed sana.
Nini ambacho pengine ungependa kumuongezea Green Boy ili aweze kufika mbali zaidi?
Kikubwa tu Green Boy ni nidhamu. Alafu ili ufanikiwe unahitaji watu. Watu hawa watu ambao wamekuja leo ndio watu ambao wanamwambia yeye ni nani. Kwa hiyo akiwaheshimu na kuwanyenyekea hawa watu, akitengeneza nidhamu, atafika pale ambapo yeye anapataka, kwa sababu nidhamu ndo msingi pekee. Kikubwa tu, moja kati ya vitu ambavyo anatakiwa kuviheshimu pia ni muda, lakini pia na uvumilivu. Wanasema uvumilivu, baraka nyingi sana zimejificha kwenye uvumilivu. Kwa akiweza kuvumilia atakutana na baraka nyingi sana ambazo zitampeleka pale ambapo sehemu ambapo anataka. Mfano mzuri Mesha Amazing, unaona vile ambavyo amevumilia kwenye game, hatimaye sasa hivi dunia inamfahamu. Kwa hiyo naamini ni njia bora sana ya kumtoa pia Green Boy.